Asante. Ogal, mambo, mko ngangari kinoma. Asante sana Mheshimiwa Naibu Gavana, dadangu Mheshimiwa Rosa, Mheshimiwa Ruth, Dr. Nyikal, my two PSs na maafisa wote. Mimi niko na shukrani sana kuwa hapa leo, niko na furaha tele. Hata nilikuwa na I was joking with Rosa pale airport nilivyoingia, niliambia yeye nimezoea nikishuka Kisumu airport nimedunga kofia ingine imeandikwa OD, lakini leo nimekuja hivi hivi kufanyia kazi watu wa Ogal. Na mimi nataka niseme yote ambayo yamesemwa hapa. Nyinyi, mimi nataka niwaambie ile kitu ambayo imenifurahisha ni kwamba hii yote ambayo mmesema hapa, aya, atasonga tu kidogo. Aya, afande atasonga tu. Aya, kidogo tu hapo hapo, sawa. Ndio huyu mzee nione. Kama hawezi niona hawezi kubali. Mimi nataka niwaambie kabla hata niseme ile imenileta. Nimesikia hapa watu wakisema watu waundwe, washikane, wawekwe kama kitu kimoja. Nikakumbuka sasa hiyo kazi ni kazi ya Wycliffe Oparanya. Nikasema itakuwa kazi rahisi sana. Nikumwambia tu mwami, wale watu yako wanasema pitia huko, na atapitia. Alafu nikasikia mambo ya pesa hapa yanatajwa, sijui tunataka hii pesa ziongezwe. Ai, nikasema hiyo ni ya John Mbadi. Bado nitarudi kwa Mbadi tu niambie wewe Mbadi, enda Ogal. Kasikie watu ya Ogal wanataka nini? Pesa. Si namna hiyo. Na mambo hapa nikiangalia wanasema hii umeme hapa ya kuleta ile barafu ya kuweka samaki, nikakumbuka Opiyo Wandayi. Nikasema sasa nitaambia Wandayi, wewe Wandayi, enda Ogal. Kaangalia mambo ya huko ya umeme huko na stima. Si namna hiyo? So I want to tell you, kama iko time ambaye mimi nataka muwe comfortable, maisha yataenda kubadilika ni sasa. Kwa sababu tuko hapo kwa niaba yenu kuwafanyia nini kazi. Ndio maana leo nilikuja hapa mimi nimeanza kazi juzi tu. Na nimesema hapa Ogal siwezi kupewa ripoti yake nikiwa nimekaa kwa ofisi. Nilikuwa nataka nije ground so that nisikie vile mnasema. Na tuonane live live, macho kwa macho, mundu humundu. Na tumeonana hapa face to face. Na nimesikia mimi hapa, and I wanted to see hapa Ogal tunaweza kusikia mahitaji ya hapa namna gani. Na unajua we came here tuliona kwa mpango ya zamani ile ilikuwa imepangwa na my PS na hao viongozi wengine. Kama hatukuja leo tusingesikia mambo ya soko. Huyu my brother chairman wa BMU Owino ameniambia hapa sasa tuongeze soko. Mimi nimeambia PS wangu hawa, endeni mujipange vile tutaongeza nini soko. Na vile vile tumesikia hapa mambo ya caged fish farming. Chama alipokuwa akiongea, sisi tulikuwa tunaandika pale on how we are going to source for you. Tutapata pesa wapi? Tuwaletee hizo ili muendelee kusonga mbele. So tukijenga hapa landing site ambayo itajengwa hapa, Lazima tufanye yale ambayo ya muhimu mnayohitaji ili maisha ibadilike. Si hivyo ndivyo natakaniwa? Na hapa katika region hii ama ufuo wa bahari hizi lake, tutajenga landing site 9. Hizo ni za kwanza, alafu baadaye tutaleta zingine, si namna hiyo? Na nimeandika hapa list, najua lazima tuseme ndio mjue. Of course iko Asat kwa Nyakala, Nyikal tutaenda, iko hapa Ogal, iko Bumbe, iko Busia hiyo yote lake, all is in the lake of Victoria. Iko Asemo Bay, Siaya, Wakula Homa Bay, Malnuga Homa Bay, Nyadhiwa yuko ni Homa Bay bado, na Migori bado. Hizo ziko kwa mpango wa sasa, na tukimaliza hizo tunafaa turudi tutafute zingine, si namna hiyo, ili maisha ya watu hapa ibadilike na watu wajue uchumi samawati sio Mombasa peke yake. Watu wakisikia uchumi samawati wanaona tu Indian Ocean. Iko mahali mingi hapa, moja iko Turkana, na tutafanya kazi kubadilisha maisha ya watu ambao wanaishi hapa. Hiyo itafanywa, na mimi nimesema na Deputy Governor, there are things we must do. One, hizi unaona hii landing site iko kwa title deed ya BMU hapa, hao ndio wenyewe, so nyinyi ndio wenye hii mahali. Tunafaa tuangalie the entire lake region. Kama kuna mtu binafsi amechukua landing site ya wavuvi, ajipange, itarudi kwa wavuvi tu, lazima irudi kwa wavuvi, si namna hiyo? Irudi kwa nani? Ndio wajenge hapa vitu vya kuendelea. Na mimi nimesikiza haya yote mmesema ya licensing, we will sit with the Governor Anyang' Nyong'o to harmonize. Hiyo ni shida ambaye sioni kitu kubwa. Si yule Anyang' Nyong'o ni yule tu wetu tu, ama ni mwingine? Si ni yule yule tu? Basi tutakaa tutaongea na yeye and we will agree on how we will move forward. Ile kitu ambayo nataka niseme hapa, ujenzi wa hapa unafaa uwe na adequate facilities, kuwe na barafu za kutosha, kuwe na storage facilities za kutosha, ndio muweze hata kupanga samaki kwa mifuko kupeleka hata mbali zaidi ya Kisumu na Nairobi. Tumekubaliana hapo? So these sites we are building zinafaa ziwe mfano wa biashara kwa Wakenya wengine. So mimi nataka tukubaliane, tutafanya kazi kwa karibu sana. Nimemwambia huyu mjumbe wenu tutarudi hapa with the rest of the leaders, Rosa. We will come back. We have to come back here when we have completed the plans. Na tuulize, is this what you asked for? Katika wizara ambayo mimi naongoza, mimi siwezi kuja kuwapangia tu bila kuwahusisha. Tutawahusisha, mkubaliane, tukubaliane. Ikiwa tunaweka uwekezaji ama kujenga kitu, we must involve you so that tukubaliane kwamba ni hiyo ndio inafaa kufanyia nyinyi kazi. Alafu nimesikia pia madam, my dear sister Ruth here. I want to tell you and Rosa, please organize the women. Hapa iko grant kubwa. We are going to bring here in this region close to 700 million. Grants. But I want you to organize the women so that pesa ikija wao wamejipanga. Na hiyo hiyo pia tutawafunza. And I like what someone, I think Nyikal spoke when what the governor alisema mambo ya maboti za fiber. It was Nyikal, right? Sasa katika mipango ambayo tunataka kuzungumza, tutoke katika hizi mambo ya boti za mbao tuingie katika boti za fiber. So lakini hiyo mpaka hawa watu wetu wa uvuvi hawa walioko hapa, hawa watu wa department wako wapi? Hebu simameni nyinyi. Wewe fisheries, please engage the people, educate them so that wakija wakifanya hizo mambo za grant application wajue iko nafasi ya kupata maboti.
Sio tu pesa ya vitu vingine vingine. Waweze nafasi ya kupata maboti ya fiber. Si namna hiyo? So they will come here. They will come here. Chairman, utakaa na hawa watu. Umeelewa? Na wewe chairman wewe uliharibu asubuhi. Samaki wote unionyesha hapo walikuwa wabichi. Si ungepika hata moja? Mimi nimeangalia nasema hii nitaenda bila kuila kweli. Huyu chairman huyu tutadili naye baadaye huyu. So I wanted to say that this time we have some specific focus on empowering women in the area of blue economy. Wasiwe tu ni watu wa kukaakaa. Properly empower them so that they can be able to access a market that is greater than this local one here. Tumeelewana? So tutafanya kazi kwa karibu sana ili tuangalie njia gani tunaweza kuwasaidia mupate grants. Unajua, sometimes it's not even about the exchequer. Sio lazima tutafute pesa kwa Mbadi. Tunaweza kutafuta pesa kwa partners. And me and my PSs, we have agreed tutafanya kazi usiku na mchana. Tutafute washirika ambaye wanaweza kusaidia watu wetu wapate uwekezaji, maisha yao ifanye nini? Ibadilike. Tumekubaliana hapo? Are we together? So far we are moving together. Tumeenda sambamba. So mimi niko hapa leo na hii mimi nimetembea siku mingi na nitazidi kutembea. I was telling my dear sister Ruth here and the deputy governor yesterday, me and my PS, we even met Baba. Kaambia sisi tunaenda Kisumu. And he gave us some good ideas. We gave us some good ideas. Mfano aliniambia, whatever you do, there's a place called Usenge. Usisahau hapo. And because he has a deeper understanding of that, we will be consulting. Kwani iko shida hapo? Iko problem? Si kazi lazima tufanye na tunafanyia wananchi. So we will consult very, very deeply to ensure we create change that the citizen of this country is yearning for. Tumeelewana? So mimi leo nimekuja tu mara ya kwanza. I will be back again and again and again and again mpaka tutoboe hii shida zote za wavuvi. Na ile ingine ya muhimu, I will reach out to my colleague Kithure Kindiki. Niambie yeye tafadhali bana, ambie hii watu wa usalama wapeleke watu yetu polepole bana. Tamwambia ule mdosi wenu nyinyi wale aongee na nyinyi muende polepole. Hauwezi, nyinyi mko sawa, lakini largely the larger conversation around how you treat our fisher folk. Huwezi kuchukua boti ya mtu ambaye hiyo ndio maisha yake, hana lengine lolote, hana lengine lolote. So you must be reasonable in areas where you can assist. Unaweza kumwongelesha ukamwambia safari hii umekosea, next time usifanye nini, usikosee. Lakini kuchukua boti ya mtu, hiyo kidogo tuta slow down, si ndio? But we will talk to my colleague, I will engage him so that we develop some rapport baina ya wavuvi na watu wa usalama. Sio lazima kuja kuchukua nyavu ya mtu, mwambie hii nyavu ni mbaya bana, badilisha, sio tena. Hata umpatie onyo mara kadhaa. Mara ya kwanza onyo, mara ya pili onyo, mara ya tatu onyo. Baada ya hapo sasa atakuwa huyu mtu akitaka naye itakuwa ni kusudi hata yeye. Si tumeelewana? Tumesema mara ya kwanza onyo, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne hatua. So mimi leo niko na furaha tele hapa, na vile vile tumekuja hapa kuna huyo mtu ya maritime ambaye hakusema, huyu Kaituko huyu, kitu ambaye hakusema ni kwamba tumesema tuweke shughuli ya kuokoa wananchi Wa maeneo haya ambayo wanapata shida huko ndani ya bahari huko, watu ambayo wanapata shida in the lake, lazima tuweke namna ya kuwasaidia. And therefore hapa I've told them, na lazima tuweke kitu inaitwa search and rescue center ambayo iko na state of the art communication and monitoring, sivyo? Hii mtu akiingia huko ndani tuweze kuona nani yuko, na akipotea tuweze kutrack them and help them so that our people continue to enjoy kazi hapo nani bila ya threats za maisha. Si mnajua hapo wengi wanapotea hapa. I'm told the other time 10 of them, 10. Hii si paka ishe, si namna hiyo? Sasa kama mimi niko hapo, kama mimi siwezi maliza, nani atamaliza? Si namna hiyo? And that is why my PSC, I didn't tell you that we are setting up through Kenya Maritime Authority a rescue center, na kutakuwa na maboti hapa. Mtu akipotea huko, speedboat ndio hiyo inaenda inaleta watu. Tumekubaliana? So mtaungana na sisi tufanye kazi. We will work. Na Dr. Nyikal na Rosa hapa walisema mambo ya barabara. Rosa aliangalia constituency hii asema itoe barabara. Nyikal akasema ring road. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi najua rais anakuja hapa in the next week or two. Mujipange. Mujipange. Ile yote ambayo mnataka ifanywe, mujifanye nini? Akikaa pale Kisumu iko State House ama State Lodge? State Lodge. State House iko hapo eh? Tumwambie sasa tunataka barabara hii iende namna hii. Tumeelewana? So mimi nimewaibia siri kwamba yeye anajipanga kuja huku na nyinyi mjipange na mpango yenu. Si namna hiyo? And then I'll also be here. Mimi nitakaa hapo. So whatever you agree, mimi ndo nita follow up on your behalf. Mkikubaliana tu. Siku nyingine mimi nikienda nauliza Mheshimiwa Rais, wale watu ulikubaliana nao barabara imekuwaje? Tasukuma tu. Tutasukuma tu, si namna hiyo? So mimi sitaki kuongea zaidi hapa. Nimefurahi sana kuwa hapa na saa hii you have captured everything that you have told us, Jakom, Chairman. Tumebeba hiyo. Tutaenda kubadilisha designs. We will bring them back here to tell you this is what we have come up with. Na kama umeridhika tusonge nayo mbele. Lakini hapa kazi lazima tufanye nini? Tufanye. Si ni hapa ni job tu. Kuna kitu kingine? Mambo ni nini? Job. Tumekubaliana. So sitaki kuendelea zaidi hapa, nitoe shukrani za dhati kwa viongozi.